Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'd. Waheshimiwa wageni wetu, masharifu wetu kutoka huko mtokako, niseme tu kama mwenyeji wenu na kama msimamizi na mlezi na msemaji wa Waislamu mkoa wa Dodoma, karibuni sana. Niseme karibuni, lakini ujio wenu katika mahafili zetu tunazozifanya kwetu ni sharafu, mnatutia iza na sharafu kwa kuwa ujio wenu kwetu sisi ni baraka, na hakuna asiyependa baraka, hakuna asiyependa kheri, na wala hakuna asiyopenda mafanikio. Na kheri na baraka na mafanikio hayapatikani isipokuwa kwa kumkirimu yule mgeni. Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu, yeyote ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaamini kwamba ipo siku ya mwisho atakayosimamishwa katika viwanja vya hesabu katika siku ya hukumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amkirimu mgeni wake. Kwa hivyo sisi kama watu wa Dodoma, kama Madrasatu Riyadha Dodoma, kiukweli tunatambua sana ushirikiano wenu nasi hapa Madrasatu Riyadha, lakini na mahala pengine ambapo huwa mnatusharafisha sana. Na Waswahili wanasema maneno yao, mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini sio uponyaji au uponaji kama alivyosema Sheikh Juma, watu jana walikutunza sana mpaka wageni wakakutunza. Sasa wageni wanakutunza, ilikuwa wewe mwenyeji ndio uwatunze. Lakini kinachokusudiwa hapo kwamba kule kupona wenyeji ni kupona baraka. Wageni wanapokuja mahala wanaondoka na ile mizigo ya madhambi na makosa. Kwa hiyo kinachobakia kwenu ni kheri na baraka na fathi. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Lakini ndio hayo hayo mafundisho ya Mtume Muhammad, idha atakum sharifu qaumin faakrimuhu, wa fi riwaya, atakapokujilieni mtukufu wa watu mheshimiwa, basi mtukuzeni au mkirimuni. Na hakika hapa tulipofanya katika namna ya takrima ndipo tulipofikia. Lakini kama kuna mahala ambapo pengine mtakuwa mmekwazika, basi falkamalu lillah, ukamilifu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale mjumbe wangu baraza la mashekhe mkoa wa Dodoma, ambaye yeye ni kiungo mkubwa katika baraza la mashekhe mkoa wa Dodoma, Sheikh Juma Uthmani Kemo, alipopatia yeye, basi ndio ichukulike nimepatia mimi, basi ndio ichukulike umepatia wazee wetu wa Dodoma hapa, basi ndio ichukulike umepatia mashekhe wa Dodoma, basi ndio ichukulike umepatia walimu na maimamu, lakini na hata wanafunzi. Zaidi tunaloomba kwenu mtuombe dua Mwenyezi Mungu insha Allah asalimishe mkoa huu min alilali walfitani walahqadi wa halu majar. Lakini Mwenyezi Mungu pia aisalimishe nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania min alilali walfitani walahqadi walhasadi. Mwenyezi Mungu atupe amni wa amani, kwa sababu tusipoishi katika amani, usalama na utulivu, basi leo vijana wasingeweza kutakaraji kama hivi. Leo wageni wetu mmekuja, naamini asli na nasli ni Kenya, hata kama mtakuwa mnaishi Tanzania, lakini asli nasli ni Kenya.
Kwa hivyo mmekuta hali ya usalama na amani na utulivu imejaa tele, na ndio maana hata nyinyi mnatutembelea kwa vifua mbele. Lakini ingelikuwa machafuko, amani na utulivu hakuna, msingeweza kuingia katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nchi ya Tanzania tunaiita ni kisiwa cha amani na utulivu, lakini ndio kimbilio la watu wengi ambao nchi zao kama Kongo na nchi zingine ambazo zimetawaliwa na vita, hata Rwanda, Burundi, hapa Tanzania ndio mama yao, kisiwa cha amani. Na nyinyi ndugu zetu wa Kenya, kwa sababu Afrika Mashariki mnajua hilo. Kwa hiyo ni vyema tukadumisha amani na utulivu, lakini ni vyema mnapokuwa mnaingia mkaliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini akaombewa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye kiongozi namba moja. Akitengemaa yeye, taifa limetengemaa, lakini wana taifa kama sisi wananchi au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakuwa tumetengemaa. Kwa sababu ni mfano wa mti kiongozi, mti ukinyooka kivuli kitanyoka, lakini mti ukipinda kivuli kitapinda. Kwa hivyo haya yote tunayoyaona tunapoketi hivi tunavyoketi, tukasomeshana, tukaswali, tukaabudu, ni kutokana na amani. Angalieni wenzetu leo Palestina, angalieni Gaza, angalieni Irani, angalieni Mashariki ya Kati kwa ujumla. Leo wanafunzi hata waliokuwa wanasoma kule wa Tanzania, nilikuwa nikisikia BBC, leo wanatakiwa warudi kwa sababu hali ya uvumilivu, hali ya amani na utulivu hakuna tena. Wanafunzi waliokuwa wanasoma Irani wanatakiwa warudi Tanzania, waliokuwa wanasoma Israeli kule wanatakiwa warudi Tanzania, na hata wale waliokuwa Palestina pale Gaza waisharudi siku nyingi. Lakini sio nchi hizo tu, hata yale mataifa ya karibu yanayozunguka nchi zile, wanafunzi wote wanatakiwa warudi. Hajalia wamekatiza masomo yao ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu, program za maisha yao ni kwa ajili ya kutoweka amani na utulivu. Sasa hii amani na utulivu endapo kamba ingetoweka hapa Tanzania, kama kulikuwa wa nje ya nchi pia nao wangerudi, lakini na sisi wa ndani tusingeweza tena kuvumilia hali kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuienzini amani, tuilindeni amani, tuiombeeni amani, na wageni wetu muendelee kwa hilo kuiombea nchi yetu na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vile Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana anavyohimiza kwamba amani iombwe kwa mashehe wa mikoa, kwa mashehe wa wilaya, kwa mashehe wa kata, maimamu, walimu wa madarasa, na hivi ndivyo tunavyofanya sote, na ndio maana mpaka sasa tumebakia katika hali ya utulivu, salama na amani. Lakini la mwisho tu niseme kwa kumalizia, tusisahau kumwombea mzee wetu, mzee mpiganaji, mwanaharakati mkubwa, na yeye ndio asli ya wageni kama nyinyi kufika hapa mkoani Dodoma. Mzee wetu Mzee Khalifa, kwa jina maarufu Mzee Khalifa Hongera. Tunapokumbuka siku kama hizi, lazima kuweke lahdha min dua, kitambo cha kumwombea. Kiukweli mwenye macho haambiwi ona. Hapa ilipo riadha yenyewe ni kwa juhudi zake Sheikh Khalifa Hongera. Bila ya yeye kumleta shekhe wetu Sheikh Juma, leo ilmu kama hii isingekuwa inazaliwa hapa, inatolewa kwa programu hii. Sijui hata kama wageni wetu mngefika. Lakini Sayyid Ahmad Al-Muhajir ameishi hapa, kasomesha hapa kwa ajili ya mzee wetu Mzee Khalifa Hongera. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwake. Naamini wazee mnaelewa, si jambo la kuhadithiwa wala la kusimuliwa. Sisi sote tunatakiwa tusome kwake ya kheri aliyoyafanya, tuendelee kumwombea dua kama alivyosema Mtume Muhammad, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah, au mtoto aliyekuwa mwema anayemwombea dua mzazi wake. Sasa mtoto aliyekuwa mwema hapa usije ukatafsiri lazima anobzaa, hapana. Hadithi hii inafasiriwa na hadithi nyingine ya Mtume Muhammad aliposema al-abau thalatha, mababa wako wangapi?
Alabu alladhi anjabak, baba aliyekuzaa, huyo ni baba yako. Kwa hiyo wewe mtoto una haki ya kumwombea dua akifa. Wal abu alladhi zawajak, na baba ambaye amekuozesha wewe mke mkweo, akifa unatakiwa umwombee dua. Lakini wal abu alladhi allamak wa rabbaka, na baba ambaye amekusomesha, huyu Sheikh Juma, wewe uliochukua certificate hapa, shahada, huyu baba yako, lakini na wa mfano wake yeye pia ni baba zako. Lakini pia vile vile baba aliyokulea yule mzee Khalifa Hongera, sisi hapa sote baba yetu, kwa sababu katupa malezi. Bila ya maskani hapo kujenga madrasa na yeye kumleta mwalimu, ungemjua Sheikh Juma? Ungejua ilmu? Kwa hiyo tuna haki, huyu ni baba ambaye kwa mafundisho ya Mtume Muhammad anaingia katika ile hadithi au waladin salihin yad'u la, mtoto aliyekuwa mwema mwenye kumwombea dua mzazi wake kwa gredi ya mababa hawa watatu. Sijui tumefahamiana vizuri. Mzee Khalifa alikuwa mcha Mungu, mpenda wageni, mpenda walimu, mpenda wanawazuoni, lakini mpenda dini, na ameondoka insha Allah, amekwenda kuyakuta yale Mwenyezi Mungu huko alipomwandalia. Je, hali zetu mimi na wewe tumetanguliza kufanya kama aliyofanya mzee wetu mzee Khalifa Hongera? Na ninamzungumza kwa sababu ni maamuma wangu siku ya Yaumul Juma, masjidi yake ni pale Gaddafi, na akiswali swafu ya mbele mlangoni na tasbihi yake nyeusi kama ninamuona hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.